Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba nchi za Magharibi zinaendelea kufanya kana kwamba ni wawakilishi wa Mungu hapa duniani kwa kujaribu kudumisha utawala wao wa kimataifa kwa kuweka sheria duni. Akizungumza katika mkutano wa maafisa wakuu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi siku ya Jumatatu, Putin alibainisha kuwa hali ya kijeshi na kisiasa duniani bado ni ngumu na isiyo imara, akiashiria umwagaji damu katika eneo la Mashariki ya Kati na maeneo mengine kote duniani. Rais Putin alisema kwamba utawala wa sasa wa Marekani pamoja na serikali nyingine za nchi za Magharibi bado zinajaribu kuhifadhi utawala wao wa kimataifa na kulazimisha jumuiya ya kimataifa kufuata kile kinachojulikana kama sheria ambazo hubadilika na kupotosha kila mara kwa njia ambayo ni rahisi kwao. Kwa kweli kuna kanuni moja tu thabiti, hakuna sheria kwa wale wanaotunga sheria, kwa wale wanaojiona kuwa wakuu wa ulimwengu wote, wale wanaojiona kuwa wawakilishi wa Mungu duniani, ingawa wao wenyewe hawamwamini huyo Mungu, Putin alisema. Putin alisema kwamba wale wanaokataa kufuata sheria za nchi za Magharibi wanakabiliwa na vita vya mseto na sera ya kuzuia kama ilivyofanyika kwa Urusi. Katika juhudi za kuidhoofisha Urusi na kutuletea ushindi wa kimkakati, Marekani inaendelea kusukuma utawala haramu wa Kiev kwa silaha na pesa, kutumia mamluki na washauri wa kijeshi na hivyo kuhimiza kuongezeka zaidi kwa mzozo wa Urusi na Ukraine, alielezea Rais Putin. Putin alidai kuwa nchi za Magharibi zilikuwa zikiingiza hofu kwa raia wake kwa kuichokoza vyema Urusi na kuisukuma kwenye mstari mwekundu na kisha kutumia jibu hilo kuwatia hofu zaidi watu wa Urusi. Putin alisisitiza kwamba kuendelea kwa nchi za Magharibi kuiunga mkono Ukraine pamoja na kuendelea kwa upanuzi na uwekaji silaha karibu na mipaka ya Urusi kunaisukuma Moscow hadi kufikia hatua ambayo hatimaye haitakuwa na chaguo jingine ila kulipiza kisasi. Putin alitaja kuwa tayari Urusi inachukua hatua za ziada kuhakikisha usalama wake na washirika wake kama vile kurekebisha sera zake za nyuklia na kuandaa jeshi lake, jeshi la wanamaji na vikosi vya kimkakati vya nyuklia na silaha za kisasa. Mnamo Novemba mwaka huu, Urusi ilirekebisha sera zake za nyuklia na kupunguza kizingiti cha kutumia silaha za nyuklia. Kulingana na sera hizo, Moscow inahifadhi haki ya kupeleka silaha zake za nyuklia dhidi ya shambulio la nyuklia au la kawaida ambalo linaleta tishio kubwa kwa mamlaka yake au uadilifu wa eneo la Urusi. Sera hiyo mpya ya nyuklia iliyorekebishwa inasema kwamba shambulio dhidi ya Urusi kutoka taifa la kigeni ambalo halina silaha za maangamizi makubwa lakini linaungwa mkono na taifa lenye nguvu za nyuklia linapaswa kuzingatiwa kama shambulio la pamoja la wote wawili. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov amesema kwamba mzozo wa moja kwa moja kati ya Urusi na NATO unaweza kutokea ndani ya miaka 10 ijayo na nchi ya Urusi lazima iwe tayari kwa ajili ya hilo. Alikuwa akizungumza katika mkutano huo wa maafisa wakuu wa ulinzi huko mjini Moscow siku ya Jumatatu, ambao uliongozwa na kamanda mkuu wa majeshi ya Urusi ambaye ni rais wa Urusi Vladimir Putin. Belousov alisema kwamba jeshi la Urusi lilitekeleza majukumu yake katika mzozo wa Ukraine na mahala pengine mwaka huu dhidi ya msingi wa mapambano ya mjumuisho wa nchi za Magharibi. Mzozo unaoendelea wa Moscow na Marekani na washirika wake unaendelea kuimarika na kupanuka zaidi, alionya waziri huyo. Katika hali kama hizi, moja ya malengo makuu ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi ni kuhakikisha utayari kamili wa maendeleo yoyote ya hali katika muda wa kati, waziri huyo aliongeza. Hii ni pamoja na mgogoro wa kijeshi unaowezekana na NATO huko Ulaya katika muongo mmoja ujao, aliongeza waziri huyo. Belousov aliweka wazi kwamba mapigano kama hayo yatachochewa na kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani na wala sio Moscow. Uwezekano wa mzozo huo unaonyeshwa na maamuzi ambayo yalifanywa katika mkutano wa kilele wa jumuiya ya kujihami ya NATO mwezi Julai. Hii pia inaonekana katika nyaraka za mafundisho ya Marekani na nchi nyingine za NATO, alielezea waziri huyo. Aidha, waziri huyo alibainisha kwamba NATO kwa sasa inabadili mfumo mpya wa utayari wa mapigano ambao unatarajiwa kuiruhusu kupeleka kundi la wanajeshi 100,000 kwenye mipaka ya magharibi ya Urusi ndani ya siku 10 hadi kundi la watu 300,000 ndani ya mwezi mmoja hadi kufikia kundi la wanajeshi 800,000 ndani ya siku 180.
Katika tamko la mwisho la mkutano wake wa kilele huko mjini Washington, nchi wanachama wa jumuiya ya kujihamia NATO ziliahidi kuendelea kuiunga mkono Ukraine katika mzozo wake na Urusi. Hati hiyo ililaumu Moscow kwa kutaka kurekebisha kimsingi usanifu wa usalama wa Euro-Atlantic. Wanachama wa umoja huo pia walielezea Urusi kama tishio kubwa na la moja kwa moja kwa usalama wa washirika ambalo litaendelea hadi muda mrefu. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika mzozo huo wa Urusi pamoja na Ukraine. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.